Kama tutakuwa tuna kumbukumbu vizuri, katika siku za hapa karibuni kuna jambo limeibuka linaitwa sheria rasimu muswada wa sheria namba 5 ya vyama vya siasa. Mswada huu umesomwa kwa mara ya kwanza bungeni, lakini turejee kumbukumbu kidogo, sababu ninyi ni wadau, mtakumbuka katika masiku yaliyopita tuliitana hapa tukipinga mswada huo wa sheria kwamba mchakato wake haukuwa umehusisha wa... Kumekuwa na upotoshwaji mkubwa kwetu sisi wanasiasa, lakini pia kwenye jamii. Kuna watu wanasema kwamba sheria hii ni jambo jipya limeibuka leo ama limetengenezwa leo. Sasa nataka tuseme kwamba mchakato wa sheria hii namba 5 ulianza mwaka 2013. Kikao cha kwanza tulikaa cha wanasiasa. Kwanza tuliletewa barua za kutoa maoni ya maboresho ya sheria, tukapeleka. Yalipokusanywa yale maoni ya maboresho ya sheria, tukakaa kikao cha kwanza. Tukafika sehemu tukagombana msajili kwamba una maslahi gani na nini, tukaweka pembeni. Sheria ile kweli haikwenda bunge la pili, ikapisha mchakato wa katiba. Mchakato wa katiba ukaenda ukafika mwisho, kama tunavyojua haukufika kwenye makusudio yale ambayo sote tulikuwa tunayatarajia, maana yake umekwama mchakato wa katiba. Sasa baadaye msajili akaona ule mswada sasa ufufue urudi kwenye pipeline kwa sababu mchakato wa katiba umekwama. Hapa ndipo kuna contradiction. Kuna watu ambao wanasema jambo hili ni jipya kabisa, kwamba ndio limetokea sasa, halijawahi kuwapo. Lakini tunasema kwamba jambo hili la muda mrefu na lilikuwepo. Sasa basi, msajili wakati anafufua yale maoni yetu au hiyo rasimu ya sheria namba 5, wengi walikuwa wamesahau. Itakuwa kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria inasimamia, tutapeleka hayo maoni yetu. Lakini kwa sasa sisi tunaamini kupinga huo mswada, kuupigia kelele huo mswada ambao wengi wao haupo, hawajaupata kwa sababu umesoma kwa mara ya kwanza, ndio tunategemea sisi ambao ni wadau wakubwa wa ofisi ile ya msajili bado hatujapewa, hatuoni kama ni busara, kwa sababu tuna kumbukumbu rejea kwamba mchakato ule ulianza toka wakati ule. Kwa maana hiyo basi, tunamuomba msajili wa vyama vya siasa afanye haraka iwezekanavyo, kwa kuwa huo mswada umesomwa bungeni na sasa imekuwa ni document ya umma, sio siri au sio nini, atupe wadau mswada huo tuupitie kifungu kwa kifungu. Tukisha upitia kifungu kwa kifungu, tutachambua kama yapo yale ambayo tuliyatolea maoni tutaunga mkono, na kama yapo yaliyoongezeka pia tutamshauri msajili, tutaishauri na kamati kwamba yale ambayo hatukuyatolea maoni yaondolewe, ima tupewe ufafanuzi.